Kia Mungu. Sarhati mpenzi wangu, mrembo wangu, unadhani unakwenda wapi mpenzi? Hebu niambie, unakwenda wapi saizi na mabegi eh? Hebu niambie.
Amna baba mkwe, wala nilikuwa siendi popote. Nilikuwa nafika tu hapo dukani mara moja.
Mke wangu mdogo, wacha kujisumbua. Yaani huko kote unajihangaisha bure. Wewe unadhani unaweza ukatoka katika hii nyumba? Huwezi. Yaani hata ufanye vipi, huwezi kutoka mpenzi. Unajichosha. Unadhani kwa nini nimerudi na nilikuwa nimetoka? Mimi naona kila kitu kinachoendelea hapa nyumbani. Hivyo nimewahi kurudi, nimegeuza njiani ili nikukute kabla hujaondoka. Kwa hivyo kama ulikuwa umepanga kuondoka, kutoroka, huwezi kufanya hivyo. Achana tu na hizo habari. Yaani nenda tu ndani kajipumzikie zako. Fanya tu haraka kurudi. Yaani hakuna kitu ambacho utaweza kufanya bila mimi kujua. Pole sana mpenzi wangu. Pole Sarhati. Hata hivyo, unakwenda wapi eh? Unapata kila kitu unachokitaka hapa kwangu. Ni wapi labda unapotaka kwenda? Yaani huwezi kwenda popote.
Bosi mdogo, we bosi mdogo uko wapi? Hakuna panya humu ndani bwana, mimi sijaona panya yoyote jikoni. Hakuna bana, we rudi tu ndani. Hakuna panya, mimi sijaona. Bosi, umerudi tayari, mbona mapema bosi?
Hivi wewe Beka, nilikwambia nini kuhusu huyu mwanamke? Kazi yako ni nini? Kazi imekushinda, si ndio? Kazi ya kukaa hapa getini naona inakushinda sasa. Mimi nilikwambia nini? Nilikwambia haruhusiwi kutoka humu ndani na wewe umemwacha anatoka. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi nakuuliza? Sasa nakwambia hivi, kazi hakuna. Kazi ishakushinda. Hakuna tena kukaa hapa kwangu. Toka, toka, toka hapa kwangu. Naona umeshindwa kazi.
Jamani bosi wangu, nakuomba unisamehe sana. Ni makosa yangu mimi. Huyu mwanamke alinidanganya bosi. Alinidanganya ndani kuna chura bosi, sijui panya. Mimi nikakwenda ndani bila kujua kama anataka kutoroka bosi. Nisamehe bosi wangu. Sirudi tena bosi, nitakaa hapa getini hata iweje bosi wangu. Nisamehe, nionee huruma bosi. Mimi hali yangu ya maisha ni magumu sana. Mwanangu hatashindwa kwenda shule. Mke wangu atakosa chakula jamani. Bosi, na kijijini kwangu kazi hakuna. Nisamehe bosi wangu. Haitajirudia tena bosi, nakuomba.
Sina muda wa kusikiliza shida zako. Kama ungekuwa una shida, ungesimamia kazi yako vizuri. Unaona huyu mwanamke angetoroka. Ungeenda kumpata wapi? Pumbavu kabisa wewe. Ondoka pale. Sitaki kusikia sababu zako za kijinga hapa. Ondoka. Sikutaki tena.
Najuta mimi jamani, najuta kumsikiliza yule mwanamke. Ona kazi yangu sasa inaota nyasi, e Mungu. Nitakula wapi mimi, nitalala wapi? Bosi wangu, naomba nione huruma hata kidogo. Nakuomba tafadhali. Nitafanya kazi vizuri sasa hivi. Ewe Mwenyezi Mungu, kweli mwanamke ni shetani. Mwanamke ni nyoka. Anaweza kakutanganya tu vyovyote vile. Do, siamini kama ndo kazi yangu imeisha tena hivyo.
Baba mkwe, nakuomba umsamehe Beka, sio kosa lake. Ni kweli mimi ndo nimemsababishia yote haya. Yeye hana makosa. Nilimdanganya aende ndani ili mimi niweze kuondoka. Lakini kumbe haiwezekani. Nimemfanya aweze kukosa kibarua chake. Please nakuomba umsamehe, sitatoka tena humu ndani. Kweli tena nakuahidi sitatoroka. Mimi ndo nimemsababishia yote haya. Kwa nini nimkoseshe riziki yake kwa ajili yangu? Naomba umsamehe, najua hatarudia tena. Please, msamehe baba mkwe. Nakuomba tafadhali.
Hivyo umegundua makosa yako, si ndio eh? Yaani nimekwambia hivi, humu ndani huwezi kutoka kamwe. Milele. Mimi na wewe lazima tutaishi hapa milele. Huwezi kutoka. Naona unamwonea huruma huyo mlinzi. Haya, hebu rudi ndani huko ukapike haraka. Ukafanya na kazi. Wewe unadhani mpaka sasa hivi hujafanya chochote? Huyo mama mkwe wako unadhani atakufanya nini? Ingia ndani haraka. Haya, nakuruhusu, nimemsamehe huyo mlinzi. Sasa ole wako ukirudia tena, utanijua mimi ni nani. Ingia ndani haraka, muone kwanza. Huwezi kutoka humu ndani, nishakwambia. Sijui masikio yako hayasikii vizuri au umetia pamba.
Sasa nisikilize nikwambie mke wangu, kaa ukijua ya kwamba huwezi kuondoka humu ndani bila ridhaa yangu. Hivyo vyote hivyo ambavyo unataka kuvifanya ni kujisumbua tu bure.
Sawa, kama we labda uliniumba, ila kama we sio muumbaji, huwezi kunizuia hata siku moja. Kuna siku tu nitafanikiwa kutoka bila hata ridhaa yako. Imani yangu ipo kwa Allah pekee.
Yaani Mungu huyo akusaidie wewe usiyejua hata kumsujudia? Sahau kabisa nakwambia.
Hiyo hata haijalishi. Wangapi humu duniani hata hawaswali, lakini wana mali nyingi tu za kuwatosha. Wewe unadhani Mwenyezi Mungu alikosea kuwapa hizo mali?
Hebu achana na mambo ya Mungu. Mimi nakwambia hivi, wewe humu ndani huwezi kutoka. Yaani ulipokuwa umepanga mipango yako tu, mimi niligairisha safari yangu nikiwa njiani. Niligundua na ndio maana nikarudi kabla hujaondoka. Wewe unadhani nilijua vipi? Kwa hivyo usijichoshe tena, usijisumbue tena.
Hakuna marefu yasiyo na ncha. Mimi nina imani na hili tu litaisha, na siku sio nyingi utajutia haya matendo yako unayonifanyia.
Mpenzi wangu unajichosha. Hilo ni dua la kuku, sahau kumfikia mwewe. Hebu njoo mie unipe raha zangu mie za dunia. Ah.
Nitamweleza mwanao hayo yote unayonifanyia.
Unafurahisha sana. Sahau kabisa kuhusu Rashidi. Na labda nikwambie kitu ambacho usichokijua. Rashidi sio mkazi wa hapa. Rashidi anakaa mbali sana. Ana kazi zake ambazo anazifanya huko na zinamuingizia kipato kikubwa sana. Hivyo hawezi kuja kupoteza muda kukaa hapa. Na isitoshe anauelewa mchezo wote huu. Hivyo utakuwa tu unajisumbua. Ipo tu siku moja na wewe utaelewa tu.
Wewe mzee, hebu niambie, una lengo gani na mimi? Nieleze.
Bado ni mapema sana wewe kufahamu. Hadi nitimize lengo langu ndio nitakwambia. Ila kaa ukijua ya kwamba wewe ni mali yangu na milele utakuwa wangu. Na ndio maana nakwambia kutoka hapa sahau.
Ninapitia mateso mimi Salhat. Yaani nimesinzia tu kidogo, nimemwota tena Shaibu wangu. Shaibu ananiambia kila siku alikuwa anakuja kwenye uhalisia, lakini mimi nilikuwa namkataa. Shaibu, ulikuja lini? Mimi mbona sijawahi kukuona? Shaibu, jidhihirishe kwangu, uje uniokoe katika hii familia. Nateseka mwenzio, nafanyiwa vitu vya kikatili mimi, sina hata hadhi tena. Jamani, bora hata basi ningemsikiliza Hashimu. Hashimu aliniambia kuhusu hii familia, lakini nilijifanya niliziba masikio. Ona yanayonikuta sasa. Kwa nini sikukusikiliza Hashimu? Jamani, na wewe Shaibu, jidhihirishe basi kwangu.